Asifiwe.
Amen.
Tutasoma neno la Mungu katika kitabu cha Malaki 3:7 mpaka 12. Alafu tutasoma kitabu cha Kutoka 20 mstari ule wa 15. Bwana Yesu asifiwe. Kichwa cha somo: usipomtolea Mungu fungu la kumi, shetani ndiye unayemtolea. Nitakufundisha ni vipi. Haleluya. Maana nataka baraka kutoka mbinguni zikamiminike katika maisha ya kila mmoja siku ya leo. Haleluya. Tokea siku za baba zenu mmegeuka upande, mkaacha maagizo yangu, wala hamkuyashika. Mungu anasema, nirudieni mimi nami nitawarudia ninyi, asema Bwana wa majeshi. Watu wengi wamekuwa wakisema, tunakurudiaje Bwana? Tunatubu tunaokoka, tunatubu tunaenda kanisani, tunatubu tunakutolea sadaka, tunatubu tumeacha uzinzi, tunatubu tumeacha kusengenya. Hapana, sio katika eneo hilo. Mungu anasema na kanisa, nirudieni mimi nanyi nitawarudia. Ni katika habari ya fungu la kumi. Bwana Yesu asifiwe. Unanielewa? Nirudie. Umeacha kumpa Mungu fungu la kumi. Mungu anasema nirudie. Toka zamani za baba zenu mliniacha. Yawezekana ukiwa tumboni mwa mama yako huko na wewe umeshiriki kumwacha Mungu miaka na miaka. Ndio maana dunia inaharibika, watu wanaona maisha hayafai. Bwana anasema nirudieni na mimi nitawarudia. Haijalishi tuliachwa miaka mingapi, nitakwenda kukufundisha na utakwenda kufunguliwa katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Ukamuone Mungu sawasawa na matakwa yake anavyotaka juu ya neno lake kwako wewe.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Anasema, lakini ninyi mwasema turudi kwa namna gani? Si ndio?
Amen.
Turudi kwa namna gani? Wewe jiulize. Umemwacha Mungu umtolee fungu lake la kumi, mara unamkopa, mara unamrudisha, yote hapo umemwacha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini Mungu anasema mrudie. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Je, mwanadamu atamwibia Mungu? Lakini ninyi mnasema mnaniibia mimi? Mnaniibia nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunarudi habari ya uwizi wa fungu la kumi. Mungu anasema tunakuibia nini? Tunakuibia nini? Fungu la kumi wewe umtoe. Wewe si mwizi?
Mwizi.
Na kama ni mwizi, basi yako madhara yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wengi wanapenda kubarikiwa, kubarikiwa, lakini tatizo haoni baraka, shida ni yeye. Ninakuambia hivi, Mungu hana matatizo, matatizo yako kwa mwanadamu. Kwa hiyo haya matatizo wewe unayoyataka yakataa, ili Mungu ufuate sheria zake, uone mibaraka ya Mwenyezi Mungu kwako.
Amen. Amen.
Haleluya. Si watu kubaki kununiana, huyu amejenga, huyu anainua ndege, huyu ana basi, unabaki kubaki sasa na roho ya ulokole, ya wivu. Mwizi, wacha.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema ninyi mwasema tumekuibia kwa namna gani? Mmeniibia zaka na dhabihu. Ninyi mmelaaniwa kwa laana, maana mnaniibia mimi. Mmelaaniwa kwa nini?
Kwa laana.
Iko laana ambayo usipomtolea Mungu fungu la kumi, hiyo laana unayo, itaharibu maisha, itaharibu ndoa, itakufarakanisha na dunia.
Amen.
Ni amri hiyo, ni oda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni amri ya Mwenyezi Mungu, fungu la kumi kila mtu amtolee. Haleluya.
Amen.
Sasa usipomtolea, unanielewa? Usipomtolea Mungu, ile unayokula ndio umekuwa umemtolea shetani. Kwa hiyo shetani anakuwa anakula maisha yako, anakuwa anaharibu maisha yako. Utasema sijamtolea shetani. Wewe kile cha Mungu usipomtolea kinakwenda wapi? Ukinunulia kiberiti umemtolea shetani, ukila umemtolea shetani. Kwa hiyo shetani sasa na yeye tunajua yeye afungui baraka, yeye abariki, badala yake yeye analaani, yeye anakula, yeye anateketeza. Sasa kataa, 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 ni bora ujue ili ukapone.
Amen. Amen.
Maana watu wamemkaribisha shetani kula maisha yao. Shetani ndio anachekelea. Ninasema leo ninamteketeza katika jina la Yesu.
Hallelujah. Piga Mungu makofi kabisa.
Kama alikuwa anakula maisha yako, alikuwa anateketeza, nitakwenda kumwomba Mungu rehema na kukurejesha. Tuende mbele ukaone mibaraka, ili utoe laana ya wazazi na vizazi na baba zetu walikuwa wakiiba.
Amen.
Maana ile laana bado iko juu yako, inanena, inanena, inaongea, sitaki kuachilie.
Amen.
Au sio?
Amen.
Ndio maana watu wengi wanakuwa na moyo mgumu wakati wa kumtolea Mungu fungu la kumi. Roho inamuuma, si roho Yangu hii.
Amen.
Na wanadamu wanakubali kumpa shetani. Fungu la 10. Nitatoa mwezi ujao. Mwezi huu na mahitaji sana. Shetani huyo. Umempa nani?
Shetani.
Haji kama yeye.
Amen.
Akija kama yeye utakubali.
Kweli.
Sasa unajiondolea mazuri. Unabaki ibada zote kanisani, lakini bado wewe ni mwizi. Mimi ninang'ang'ana magoti yangu mpaka nachubuka. Bwana ananiambia siri iko hapa.
Amen.
Sasa unayesikiliza sikiliza.
Amen.
Unayetaka shida amua shida. Sawa sawa.
Amen.
Ni amri. Na miungu pia inatolewa fungu la 10 vile vile. Unaweza ukasema mimi namtolea Mungu fungu la 10. Mungu gani yuko kwenye ubatizo wa kikombe? Mungu gani yuko kwenye masanamu? Umetolea miungu.
Yes.
Vipi? Nanielewa?
Amen.
Inatajwa jina la Yesu. Nasema namtolea Mungu fungu la 10. Lakini hapo hapo mnatajwa majina. Mama nani ametoa vizuri mwezi huu na unasomwa jina unapewa risiti. Umetolea miungu bado wewe ni mwizi.
Amen.
Inakula maisha ya watoto wa Mungu. Na miungu yenyewe inatolewa fungu la 10. Lakini wanasema Mungu. Wewe unasema wakisema miungu si utakimbia? Utawajuaje kwa matendo yao? Kwa mafundisho.
Amen.
Unakuta kikapu cha mama mchungaji hapa, alafu unatoa fungu la 10. Umetolea miungu. Mungu hana mambo ya mama mchungaji, hana kikapu chake. Sisi tunamtolea Mungu sadaka.
Kweli.
Sawa sawa.
Amen.
Wala Mungu nyinyi hamnitolei mimi sadaka. Mnamtolea Mwenyezi Mungu, maana ni haki yako wewe. Ni ibada yako, au sio?
Amen. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mnanielewa jamani?
Amen.
Waizi wa fungu la nini?
10.
Hebu endelea.
Leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu. Mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni.
Subiri hapo. Leteni zaka kamili ili kiwemo chakula katika nyumba yangu. Watu wanafikiri chakula kinakaa hapa kanisani. Kinakaa wapi? Mungu anataka connection yako wewe. Kama vile Abeli alivyokuwa akimtolea na Kaini sadaka, moshi ukaenda mbinguni, sawa sawa.
Amen.
Anataka katika mbingu yake wewe uweke kitu chako pale afurahie. Alafu anapofurahia mambo yako yanakuwa wa.
Hallelujah.
Hata nafikiri zinakuja kanisani. Unapozitoa zinapelekwa kwake mbinguni, sawa sawa.
Amen.
Zamani ilikuwa inachoma moto. Sasa Mungu ataona chakula yako wapi? Ataona wapi? Unajua Mungu anakaanga mbinguni. Azili harufu wewe kama vile ya Abeli akafurahi, ya kwako iko wapi?
Amen.
Naelewana jamani?
Amen.
Ya kwako iko wapi? Na hiyo ndiyo njia ya kusababisha wewe kubarikiwa.
Amen.
Anasema hivi, ndio maana anasema muangalie kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni. Sio madirisha hapa kanisani, ya wapi?
Mbinguni.
Sasa wewe unaipeleka au hakuna?
Hakuna.
Wewe siri yako mwenyewe. Amua uwizi sitaki.
Amen.
Utafilisika, utahangaika, utalia. Oh, yani fungu la 10 ni sadaka kubwa, yani silaha kubwa sana katika maisha yako. Sasa Mungu akiwa amekula, anafurahi kule mbinguni, maarufu, jamani mtoto wangu huyu, mfuatilieni huko jamani, fungulieni baraka zake, malaika nendeni. Kwako hakuna no. Hakuna.
Oh.
Anasema najitahidi. We, acha hiyo mambo. Acha, amua mwenyewe.
Mambo.
Unataka kuwa maskini ni wewe. Unataka kuwa tajiri ni wewe. Unataka kwenda mbinguni ni wewe.
Amen.
Ni demokrasi. Sawa sawa.
Amen.
Ni siri yako.
Amen.
Wala hakuna sadaka ya mavuno. Umesikia?
Kweli.
Hakuna. Ile ni fungu la 10. Naleta leta mahindi hapa 2000, 20,000. Wewe fungu lako la 10 linafanywa mnada. Ase nimepeleka mahindi yamenunua 200,000. Wapi? Umechafuliwa fungu lako la 10. Hakuna kitu.
Kweli.
Huo ni ujanja wa kuibia watoto wa Mungu.
Amen. Kweli.
Hauoni faida. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha mbinguni na kuwamwagia baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha, au la.
Wangapi wanataka madirisha ya mbinguni yafunguliwe?
Haleluya, pigia Mungu makofi kabisa.
Lakini wengi yamefungwa. Yamefunguliwa madirisha ya shetani. Ndugu, mikosi. Buku yenyewe unahangaika kuitafuta 10,000 mpaka unatoa machozi. Hapana, si katika kanisa hili. Nataka pesa mpaka zikae kwenye mito.
Amen. Amen.
Ndio maana mimi hujawahi kusikia hata siku moja namtolea Mungu fungu la kumi, Mungu aliye hai. Mungu akikaa mbinguni ananifungulia madirisha tu kanisa hili. Anafungua madirisha. Huwezi kusikia mimi naomba elfu elfu 2,000 hapa Harambee. Ninakuambia kwa sababu ninamtolea Mungu. Akifurahi mbinguni, Hebron madirisha anafunguayo. Watumishi mnaenda kuhubiri Ulaya, madirisha yamefunguliwa.
Haleluya. Amen. Shangilia Mungu kabisa.
Hamchangishwi, mnafunguliwa bure. Namna gani nyinyi?
Haleluya.
Sasa unaelewa? Ninamtolea Mungu fungu la kumi, Mungu aliye hai anajulikana.
Hai. Amen.
Sasa sio mwizi, nikiiba tu madirisha yanafunga.
Amen. Kweli.
Hebroni huyu anafanya nini? Ninaye Mungu ninayemjua, ninatii amri yake.
Amen.
Na wewe kanisa, tii amri yake, usikope.
Amen.
Hiyo ni heshimu kuliko maisha yako.
Amen. Amen.
Kama ulikuwa juu sasa uelewe.
Haleluya.
Sasa wengine wanakuambia huyu mtu ni mwizi sana wa fungu la kumi, hajatoa miezi mitatu. Yeye kwanza ni mwizi, anasoma soma ile yako ya nini ya fungu la kumi wewe? Hiyo ni siri yako.
Ndio.
Unafanya ukitega uchumi, sitakubali.
Amen.
Haijalishi itaitwa kwa jina la Yesu, sijui itaitwa kwa jina la Roho Mtakatifu, sijui kwa jina la nini. Hapana, ni siri yako wewe.
Amen.
Umewekwa duniani, Mungu anataka connection ya wewe kukunyanyua, akufungulie madirisha ya mbinguni. Iko shida mpaka sasa kwenda kuwafungua watoto wa Mungu. Mmefungwa maisha yenu, hata madirisha ya mbinguni yasifungulie, yatakwenda kufungua na kuhani wako nitayafungua.
Haleluya.
Alafu uachilie tena ufunge. Uachilie ufanyaje?
Ufungwe.
Hakuna mtu kufukuzwa kazi hapa.
Amen.
Hakuna mtu kupunguzwa kazi hapa.
Amen.
Wewe ndio una upendeleo.
Amen.
Kazini wakitaka kuondoa wanashangaa, Mungu anacheka tu. Yule bosi anakuachilia sasa, huyu kwanza anafaa sana huyu.
Haleluya, mshangilie Mungu kabisa.
Wachawi wakienda kwenye maneno mengi, huyu pelelele pelelele, hii fungu la kumi, Mungu anasikia harufu kule mbinguni.
Yes. Haleluya.
Yaani ni sile chakula yake tena. Mkome huyo, unadunda na Yesu.
Amen.
Lakini umewekewa ubaili mpaka kwenye miguu.
Amen. Kweli.
Saa fungu la kumi roho inauma. Shetani analitamani hapo, ndio maana inauma. Anafanyaje?
Anaitamani.
Ngoja nikalipe mkopo na hii fungu la kumi. Wewe. Na pia muombe Mwenyezi Mungu, Mungu akufungue. Maana anasikia kuna watu ambao wanataka kushika milioni 300, milioni 500, lakini utabaki na milioni 2 kwa sababu ukipata milioni 100 ukisikia fungu la kumi ni milioni 10 kumtolea Mungu, roho yako itakuuma, alafu utaangamia. Kwa hiyo Mungu anasema ule laki tano tano, laki mbili mbili. Ni wewe mwenyewe amua, sitaki tena, sema sitaki kabisa.
Amen. Sitaki kabisa.
Unajifungia milioni 20 hapa, mtu milioni 2 toa fungu la kumi.
Amen.
Roho inamuuma kweli. Sasa kuliko Mungu akupoteze, bora akupe 10,000 10,000 tu. Uwe mwaminifu katika elfu elfu, ukiishi kwa neema neema, na siku moja ufike mbinguni.
Kweli. Haleluya.
Kwa hiyo anayekataa mazuri ni wewe.
Amen.
Shida yako kwake Mungu ni wako.
Kweli.
Sawa sawa.
Amen.
Ukipewa 500,000 tu, 50,000. Shida ni shetani anaiwinda.
Kweli.
Anafanyaje?
Anaiwinda.
Na Mungu ameweka watumishi kwa ajili ya sadaka zenu zipelekwe mbinguni.
Amen.
Lakini pia shetani kwake. Anafanyaje?
Na wa kwake
Wa kwake utaandikwa ripoti yako miezi hii, alafu asia unadaiwa hela ya fungu la kumi la mwezi uliopita. Huyo ni jangili kuliko jambazi.
kabisa.
Ni siri yako, wala mimi sitaki kujua umemtolea nini.
Amen.
Hata bila Mungu upasi kujua namtolea nini.
Kweli.
Wakati mimi nabarikiwa, si Mungu anajua mwenyewe.
Ndio.
Utabaki kwenye maombi, watu wanaomba sana lakini ni majangili.
Kweli.
Yaani si majangili, majambazi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini sasa tunajifunza, hatusemani.
Amen.
Hebu endelea.
Mstari wa 11, nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye, wala hataharibu mazao ya ardhi yenu, wala mzabibu wenu hautapukutisha.
Matunda yake kabla ya wakati wake katika mashamba, asema Bwana wa majeshi. Na mataifa yote watawaiteni heri, maana mtakuwa nchi ya kupendeza sana, asema Bwana wa majeshi.
Ni ujumbe wa Bwana. Mtakuwa nchi ya kupendeza na kuitwa heri, asema Bwana Mungu wa majeshi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Anasema nitamkemea alaye. Sawa sawa.
Amen.
Lakini sasa kuna shida usipomtolea Mungu. Kwa nini Mungu anasema atamkemea alaye? Atamkemea azuiaye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Wewe utasema unamtolea shetani, unakula fungu la kumi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa madhara yake anaingia sasa mlinzi wa kulinda mali zako usipate. Maana anakuwa anaona kuna baraka, kuna magari, kuna nyumba, kuna utajiri. Sasa wale walinzi kwenye ulimwengu wa roho wanakwepo kuzuia kabisa, hakuna kutajirika, hakuna biashara ya kupata wateja, hakuna ng'ombe kutoa maziwa, hakuna mashamba kuzaa, hakuna kupata wateja. Sababu ni nini? Wamekuwepo wazuiaji na wana mamlaka na wana uwezo, kwa sababu ya wewe kuwa jangili.
Amen.
Vipi jamani, mbona hapo sugu?
Tunapona.
Mbona nini?
Sugu.
Wenzangu tu wanapata mapromotion. Nimesoma, nimekaa tu. Wewe wanakuwepo wazuizi. Hakuna kumpa huyu ubunge, hakuna kumpa huyu DC, hakuna kumpa huyu waziri, hakuna kumpa huyu mwenyekiti, hakuna kumpa huyu manager. Yaani wewe upo hapo. Vipi? Hakuna kumpa huyu mtaji, hakuna kusaidiwa, hakuna kupata wafadhili, watoto hakuna kumsikiliza. Wazuizi kila mahali. Bwana anasema nirudieni mimi muone nitakavyowakemea, na mtaitwa heri, mtakubalika, yatajaa, yatajaa.
Hallelujah. Yes.
Ni watu wanamtolea shetani. Miungu na yenyewe ina fungu la kumi. Wamejipenyeza hapo hapo. Vipi jamani, mbona mnanunaga? Unataka nikwambie Bwana mwaminifu, nyanyuka, barikiwa? Mimi nakwambia ukweli.
Amen.
Ukiamua kusuka, suka.
Yes.
Ninataka matajiri hapa kutoka dunia nzima watoke.
Hallelujah. Pigia Mungu makofi kanisa. Yes.
Mambo ya kuwa na roho ya kilokole hapa sitaki.
Amen.
Sitaki, kwa sababu Yesu si mlokole, ameleta wokovu.
Amen. Amen.
Yesu anaitwa mlokole. Ahadi zote ziko hapa, anasema nijaribuni. Usile fungu la kumi, maana shetani anaangalia hata ukipata 100, anajua shilingi 10 umekula.
Kweli.
Umefanyaje?
Umekula.
Umefanyaje?
Umekula.
Mimi mwenyewe nilikuwa natoa fungu la kumi, sawa sawa.
Amen.
Tena nikitoka safari mchungaji ananifuata mpaka njiani. Nimetoka kia hapo. Na kuwa mwaminifu natoa. Lakini sikubarikiwa, kumbe nilikuwa natolea miungu. Mpaka wakati nilifika Mungu akaniambia sasa kaa nyumbani. Kaa nyumbani, hakuna kwenda kanisa lolote. Nikufundishe mimi. Lakini mimi nasema, jamani nitakaje kwenda kanisani tena? Hey, kumbe alikuwa anaenda kwa ajili ya kazi yake hii.
Amen.
Nikawa mwaminifu. Ninaenda safari hata nikipewa imprest. Nimepewa sijui wakati ilikuwa shilingi ngapi sisemi maana watu wanasikiliza. Hiyo ni siri. Unajua mambo ya hela usitaki kusema na kiasi gani.
Kweli.
Takuvunjia nyumba baadaye.
Kweli.
Watafanyaje?
Kuvunjia nyumba.
Na wengine wanasema kama alikuwa anapata mbona hajafanyaga kitu. Hayapo. Kwa hiyo siria. Sasa kuta unalipwa milioni 2. Sasa bibi akakuta penny slip kule. Hivi wewe baba ulikuwa unafanya nini? Una hata bukta 2. Hayapo.
Yapo.
Hayo tunakauka, tulivurugwa, tulijaribu haribu.
Amen.
Sasa nikawa naweka kwenye maji, kwenye kibox cha maji fulani ya nchi hii, ya ule mlima kule Moshi kule Kilimanjaro. Naweka ti. Sasa kumbe Mungu akawa ananiangalia. Anafanyaje? Sijui hata kama nakuja kuwa mtumishi.
Nakuangalia.
Naweka. Ninaweka dola 10, pewa 100, nashangaa anakuja 500 wiki. Nikiweka 50, halafu namuongezea Mungu 5 au 10 zaidi ili nimdai. Sawa sawa. Nakuja na dola 2000, dola 3000. Nikasema Mungu wangu nilikuwa wapi? Sote siku zote nilikuwa napeleka wapi? Matokeo yake nikawa nimeokoka, lakini niko na Yesu, lakini mimi ni mwizi, nina laana.
Kweli.
Nina nini?
Laana.
Ofisini kazi kija, chati ni mimi natafutwa kwanza. Wanasema na mzizi gani? Mimi sina mzizi, nilikuwa namtolea Mungu fungu la 10, ninaenda kwake.
Amen.
Mungu akikaa mbinguni madirisha yanafunguka. Madirisha yanafanyaje?
Amen. Yanafunguka.
Kiasi ambacho karibu naanza kuanza kazi ya Mungu. Wanatokea sasa watu mpaka kunisomesha Ulaya. Si wa kishetani. Lakini naona hizi baraka zimekuwa, Naamua nisikize kazi ya Mungu kwanza, si ndio?
Amen.
Kwani leo siendi Ulaya?
Naenda.
Sasa sinamtolea Mungu, Mungu anafungua madirisha kila mahali. Usifanye uwizi, utakosa mema. Utabaki kusema Bwana nasubiri mema ya nchi yatakuwa wapi?
Kweli.
Utakuwa na mkosi wa nchi na dunia hii.
Amen.
Mke anisikilizi, wewe fungu la 10. Nakwambia Bwana akikaa, hii ndoa anaifungulia madirisha kicheko, heshima na adabu.
Hallelujah.
Sasa shetani wewe umekula, ndio atafungulia sasa madirisha ya shetani. Baba atalala sebuleni, mama atalala uvunguni. Atafungulia utapeli mpaka utashangaa. Kuna laana. Na matokeo yake, hii mikono imeumbwa kwa ajili ya kupokea, si ndio?
Ndio.
Hii mikono ina nguvu za baraka.
Amen.
Kama una nguvu ya kufanikiwa katika mikono, haipo.
Kweli.
Na miguu hii, kwa nini unaambiwa miguu iko katika utayari? Kuna nguvu ya utayari. Mungu amepanga utakapokuja duniani amekupa nguvu ya kuwa na magari 40, kuwa na makampuni. Iko wapi? Wameichukua. Sasa shetani anachokifanya, vingine si wachawi, ni shetani, ili kuwanyang'anya watu wa Mungu katika uwizi. Wasema usipomtolea Mungu fungu la 10, wanachukua. Na unaweza ukawa mwaminifu, lakini unamtolea Mungu huko katika mahali ambapo Mungu hayupo. Leo njia ni ile ile kabatizwe kwenye kisima.
Ile. Ile.
Mungu wa kisima unamjua?
Hapana.
Unamuita mchungaji ni Mungu. Wewe hakuna kitu. Unabalishwa kwa jina la Hebron, eti kwa jina la Baba alafu Hebron. Mimi ni Mungu. Mungu, kumbuka sadaka zangu zipi? Nimetoa mpaka nimechoka jamani, hazineni. Zinanenaga. Shetani ananena, wanakauka.
Kauka.
Anakupumulia shida. Kama vile wengine wanavyopenda kwenda kwenye maombi. Mama wewe. Unapumuliwa mapepo na manyoka.
Kweli.
Simama imara.
Amen.
Yesu anarudi. Mimi ataniuliza, kwa nini hao watoto hawajakuwa matajiri? Kwa nini wanaishi maisha mabaya? Sikubali, nakwambia. Kwa hiyo wewe mwenyewe uamue kusuka au.
Amen. Kunyoa.
Habari njema nimekuambia.
Amen.
Nimekuambia.
Amen.
Na ninakwenda kufungua leo baraka za madirisha mbinguni.
Hallelujah. Pigia Mungu makofi kanisa.
Mimi ni kuhani.
Yes.
Kuhani niliitwa na Mungu, sijaitwa na chuo.
Amen. Yes.
Tena kuhani mkubwa, sawa sawa.
Amen.
Maana ya kuhani ni vipi? Neno lolote nalolisema, shetani hawezi sema kitu, anafyata mdomo.
Hallelujah.
Anafyata nini? Anafyata. Hata kama kuna wadogo, shetani akawasemea kitu, akinisikia anafyata mdomo.
Hallelujah.
Halafu pia ni nabii. Nabii maana yake ni Mungu amemleta kutaka wanadamu wawe na uhusiano na Mungu.
Amen.
Sawa sawa.
Amen.
Na kuhani pia yuko kwa ajili ya kuwatumikia wanadamu waliomwacha Mungu, kuwarejesha kwa Mungu.
Hallelujah.
Sasa lolote ambalo limekutoa kule, nitamwambia shetani, shut up.
Yes.
Shut up.
Hallelujah.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Mateso alikuletea shetani, amwambia shut up.
Yes.
Wacha.
Amen.
Unajua, niwafundishe kitu kimoja. Umewahi kumwona mtu mwenye wanawake wengi au wanaume wengi? Hawezi kutulia na mtu mmoja.
Kweli.
Jamani, vipi?
Amen.
Hivyo ndio na kiroho. Makanisa mengi, mahubiri mengi, mara hapa hapa. Umekuja hapa, amua kuwa na Bwana Yesu mmoja ili awe Bwana wako akusaidie. Lakini ukiwa na mabwana wengi, umefundishwa sijui korokodio, umefundishwa sijui kuandika sadaka majina, umefundishwa sijui nini mbelewele na kadhalika.
Hallelujah.
Hapa hautabarikiwa. Amua kuyaacha.
Amen.
Uwe mwaminifu. Kama mwanamke anapoingia kwenye ndoa anatulia na bwana wake, na mwanaume anapoingia anatulia pale na bwana mmoja. Sasa ukishakuwa na tabia umalaya, umalaya uishaji wa kiroho, uishi, utafanyika kuwa malaya pasipo kupenda.
Amen.
Vipi jamani?
Amen.
Bwana naomba unisaidie. Bwana wako ni yupi? Wa ubatizo, wa kisima, wa elfu elfu? Kaeni mbele hapa wenye laki laki. Kana Bwana mmoja mwaminifu.
Amen.
Kama ni mwanamke, kama Bwana mmoja, Bwana Yesu mwaminifu.
Amen.
Yuko Bwana Yesu tapeli, yuko Bwana Yesu wa uongo.
Ndio.
Alisema watatumia jina langu hili hili.
Ndio.
Ziko nyaraka nzuri kwa ajili yako, lakini kupitia fungu usioni, ninataka ukazione.
Amen. Hallelujah.
Fungu la kumi linakufanya uishi miaka mingi, Linakufanya uitwe heri. Na tunafundishwa ni kweli kabisa, lakini unaweza ukafundishwa vizuri kabisa, lakini unapolitoa sipo. Na hivyo ndivyo tegemee umempa shetani. Wewe mtumishi ameenda kuchanjiwa kwa waganga, amejiamkia tu kampani kampani, wala Mungu hamjui. Unategemea nini? Unategemea kukauka sura.
Amen.
Ndio maana watu wengi sana kuokoka ni vizuri, sawa sawa.
Amen.
Haiwezekani wewe unamtolea Mungu sawa sawa, wewe ndio suruali utafungia hapa mpaka kamba itakata hapa.
Ni kweli.
Utafunga sana na kamba katani. Haipo. Masikilizano hayapo kwenye ndoa. Iko wapi hii harufu nzuri kwenye kiti cha enzi? Sasa ipo laana ya miaka na miaka. Yamkini umeanza kufanya hivyo sawa sawa, lakini napita kwenye operation ya kukufungua maeneo yote ili ukaitwa heri, ukaitwa nini?
Hallelujah. Heri.
Sasa leo hii wachawi tu ndio wako mbele. Na wachawi unafikiri kwa nini wanavipata vya watu?
Kweli.
Kuna watu hapa nakwambia hivi, kuanzia sasa uwe mwaminifu, uwe mwaminifu, uwe mwaminifu.
Amen.
Kuna watu wanatumia vibali vya watu. Wewe acha. Kuna watu wanatumia wamekaa mbele yako. Mimi nakwambia nitakwenda kuomba rehema na nitafungua moja moja, kwa sababu kuna mikono mingine imefanywa kushika 200 tu. Hey, mingine kushika hasara tu. Hey, wengine wameenda kwa waganga wa kienyeji kutapeleka pesa kule, ukampa shetani fungu lako la 10, shetani akawa kizuizi cha maisha yako. Wengine sasa wakawapa makuhani wa shetani, wakawapa baba yao. Ninawaambia watakwenda kuwaachilia.
Jina la Yesu.
Magonjwa ulionayo yatakwenda kuondoka.
Amen.
Hiyo ni ukimwi, nakwambia ni fyata fyata.
Amen. Shangilia Mungu kabisa.
Ni kifo kinakufuatilia fyata.
Amen.
Mimi ni kuhani wa Mungu, ninasema kimya kimya.
Amen. Yes.
Vita vinavyopigana nawe na biashara.
Hallelujah.
Umaskini slow.
Amen.
Lakini nitakufundisha sana, kama bado umefungua njia, wewe unategemea nini?
Kukauka.
Ninafungua, unayafungulia. Hata kitumbua, kuwa mwaminifu, faida unayoipata.
Amen.
Kuwa mwaminifu kwake. Mimi nakwambia utaona.
Amen. Amen.
Utashika pesa mpaka utashangaa.
Amen.
Utashika mali mpaka utashangaa. Lakini kuna watu wamefanya ukawaida.
Yes.
Anataka kuwa tu na robota 4, hataki kupata container. Hataki kupata nini?
Tena.
Nakwambia unaweza kuwa unauza kiatu. Fungu lako la 10 unamtolea Mungu. Mimi nakwambia utauza mpaka utashangaa.
Amen.
Utashika mpaka utashangaa.
Amen.
Na vya vitashuka mpaka utashangaa.
Hallelujah.
Badala ya kuzaa watoto wana tabia mbaya mbaya, utazaa watoto wana tabia nzuri.
Amen.
Mpaka unasema hivi, kwa nini nimezaa hiki kitoto? Hujawahi kusikia? Hata wengine tulitajiwa hivyo, Mungu anasamehe tu.
Amen.
Ni kwa neema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wacha, wacha na kwenda kuteketeza yote.
Amen.
Mazuri yawepo, sawa sawa.
Hallelujah. Amen.
Huu mwezi nataka uwe wa mazuri kwako. Kuna watu wamefarakanishwa na pesa.
Amen.
Sasa mimi nataka uyaone. Na mimi nikiwa kuhani wako, hakuna shetani atasogelea kwako.
Hallelujah.
Nakwambia. Maana shetani ana makuhani wake. Ninafanya hii.
Amen.
Au nataka mpaka nivae memory card. Hata mwaya. Hata mwaya. Nivae kitambulisho yangu hapa. Yeah.
Hapana.
Sina mwaya.
Amen.
Roho Mtakatifu tu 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 tu.
Hallelujah.
Hey!
Amen.
I say, I say, I say. Yaani nimejaliwa ndani yangu kitu kimeshuka cha kuwajaza baraka.
Shangilia Mungu kanisa.
Oh, Baba ninakushukuru.
Hallelujah.
Na hakuna atakayezing'oa katika maisha yako.
Hallelujah. Amen.
Hakuna tena vita vitapigana juu yako, Bwana ataishi.
Amen.
Anasema nijaribu uone kama sitakutetea.
Yes.
Atakutetea wapi?
Amen.
Atakutetea hata kwenye ndoto, atakutetea hata kwa majini, hata unaposomea ramli. Ramli zikijaribu zinakutana na yeye.
Amen. Amen.
Lakini toka pinduliwa pinduliwa, watu ni wagumu eneo hilo haswa.
Kweli.
Hata mimi nilikuwaga zamani mgumu, nikafundishwa, nikaelekezwa, bado lakini nilimtolea pepo ijiamini.
Amen.
Akachukuaga huyo akakimbia nayo.
Ha? Zamani tulikuwa tunasema nduli ni mbaya sana, si ndio?
Amen.
Umempa nduli unategemea nini? Si nchi ilipigana na mtu anaitwa nduli.
Amen.
Alikimbia huyo. Ameonekana pale.
Hapana.
Basi angalia ni wapi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nitakwenda kuinyang'anya mpaka miungu.
Amen.
Ni vizuri sana kumtolea Mungu, lakini kwa mkono wako unatumbukiza kwenye chombo cha sadaka, ujui unaambiwa kwenye redio unatuma tu, hujamsikiliza Bwana.
Kweli.
Hujafanyaje?
Sikiliza Bwana.
Sasa kama umetoa alafu hujamsikiliza Bwana, yeye amekwambia mtolee huyo ambaye hajakwambia, si ndio?
Amen.
Inakuwepo mbegu. Mnaanza kuambiwa mbegu mbegu. Hivi sadaka inaitwa mbegu mbegu mbegu, mahindi, maharage, korosho. Mbegu mbegu, wapanda mbegu vielele maarufu waje mbele wala kilaki. Tanenewa na kunena rokobosoko roko. Atakwambia na niwaambie Bwana anawaona sana. Wewe matokeo hakuna. Kuku zinakufa. Magari yanakuwa scraper.
Kweli.
Magari badala ya kukaa barabarani anaingia pepo wa kuyakemea na kaa juu ya mawe. Nyi. Vipi jamani?
Amen.
Shelfu badala Mungu kukemea zijae zinabaki hii. Vipi jamani?
Amen.
Mbona mnanuna? Fungu la kumi. Utakuta na siku unakata roho. Mungu anajua unatakiwa kuondoka. Kuna mambo fulani hajakaa vizuri. Roho Mtakatifu yuko pale anakuombea. Anafanyaje?
Anakuombea.
Wewe unaanza kudanganywa. Tunaangalia ripoti zako, alikuwa anatoaga vizuri miaka hii. Ah, huyu alikuwa anatoaga tu muziki, achana nao. Achana nao.
Kweli. Amen.
Achana nao.
Amen.
Wewe umeshaona maiti ikifanya naongea nizikeni. Nivalisheni sanda. Saikolojia za kuwadanganya watoto wa Mungu.
Kweli.
Hapana. Wako manabii wa hivyo, wako wachungaji, wako wainjilisti, wako memory card, wako kadhalika.
Amen. Ndio. Amen.
Sasa akili ni yako mwenyewe.
Kweli.
Mtakuwa heri. Watoto wako kuna wafadhili tu watakiwa waje asomeshe, hawaji wapi? Kunakuwa kuna mapepo ya uwizi sasa. Si anasema ndio amekaa. Kama mtu anasema nasikia sana kumsaidia mtu fulani, unasikia? Hujawahi kusikia?
Nasikia. Amen.
Lizuizia linakuwepo pale. Alafu unabaki kwenye maombi. Baba, mguse yule mtu anisaidie. Mguse nabii anipe 10,000, sikupi. Hayo maombi mnaomba sana wengi. Sitaki hayo mambo. Nikuombee upate zako nyingi.
Amen.
Nikuombee zako bebe burungutu.
Amen.
Ikiwa nao sina kusaidia rafiki yangu, si ndio?
Amen.
Lakini utadumaa, au sio?
Kweli.
Utakuwa goigoi.
Kweli.
Badala ya kupata max 100 utakuwa unapata moja. Sio kwamba msaidiane, msaidiane. Mimi nakwambia kwenye fungu la 10, matapeli hasara haitakuwepo kwako. Lakini mwezi huu unatoa, unatoa, alafu unakata. Pale unapokata tu wanaingia 20,000. Sasa mwizi akiingia kwenye nyumba si fasta fasta anaondoa.
Kabisa.
Mwahi kuonaga nyani ziingia kwenye shamba?
Mm.
Ziingie kwenye eka moja nyani 200. Ni nusu saa hao. Sasa mpaka urudi wewe unyanyuke tena, utakoma.
Kweli.
Akili yako inakuwa kijinga. Huwezi kufikiria hata kununua magari mazuri. Utafikiria tu yale mabovu mabovu. Unadumazwa, unakosa ustaarabu.
Kweli.
Unakuwa mshamba. Ukipeleka hotelini ununuliwe chakula chako ambaye bili ni 50,000, unalia jamani, nipe hiyo hela. Niweke hapa. Wewe si mtoto wa mfalme.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Utanunuliwa kiatu cha 100,000 uvae. Yaani mimi kabisa nivae 100,000. Unaona nimefanywa mjinga. Nataka mara hiyo.
Ina faida jamani. Ukila ukiwa na utakachozungumza watu wanasikiliza, watu wanaelewa, unasikilizwa na mazuri yanakusikiliza, maana Mungu anasema nimefungua madirisha sasa.
Amen. Amen. Amen.
Amefanyaje?
Nimefungua madirisha.
Jamani vipi? Tubuni ati. Tubuni. Wewe kazi kuja tu kwa nabii. Mke wangu anisikilizi, mume wangu watoto wanisikilizi. Laana una. Sawa, nakusikiliza. Lakini vingine unajua niwaambie kitu. Siku zote ukitaka kuwapatanisha watu sikiliza pande zote. Na usio mwepesi kukurupuka tu. Kwanza nakuta anakuja kushtaki kumbe ndo ana makosa mwenyewe haswa.
Kweli.
Ni kama polisi, anayo wa kwanza ndo anakuwa, hata kama unakuta yeye ndo mwenye makosa akienda anaona mpaka iende wapi mahakamani wachambue chambue. Sasa na wewe chambua chambua.
Amen.
Sikiliza wote sawa sawa.
Amen.
Hatutaki haya mambo sawa sawa.
Amen.
Wizi wa fungu la kumi. Uzazi wangu umeharibika. Vipi? Siolewi mimi, siolewi, siolewi. Nani kakwambia? Nimefika miaka 60, mbona Ibrahimu alikuwa na 90 akazaa? Fungu la kumi vipi?
Wizi.
Watu wameanza kuita mimi mzee, mimi mzee. Wapi wewe? Wizi, mnakwenda kuvuta laana hiyo.
Amen.
Sawa sawa.
Amen.
Sasa kama una haraka haraka, wewe nenda, lakini uondoke na hiyo laana. Maana si kazi mchezo.
Amen.
Kuna mahali ulikuwa unatakiwa ufike, nataka leo nikunyanyue kwa miguu yangu.
Hallelujah. Asante Mungu wa mbinguni.
Kuna watu hawawezi kuomba kabisa. Wizi wa fungu la kumi, ile ya kumtetea, wakakubomoa bomoa mpaka huwezi kuomba. Itaomba rehema. Mungu ananisikiliza.
Amen.
Mimi ni nabii, naongea naye straight.
Amen.
Hata kusikiliza.
Hallelujah.
Anasikiliza maombi yangu. Wengine wamegombana na Mungu kabisa, sikutaki. Lakini usininyoshe kidole.
Amen.
Usinitukane.
Amen.
Mimi kwa mimi ni nabii.
Amen.
Mazuri yako yote nikisema tu yanatokea.
Hallelujah.
Yanatokea. Wala usinidharau.
Amen.
Wewe ukinidharau wala mimi sikutandiki. Si anasema nakemea.
Amen.
Nataka uende mbele.
Amen.
Unafilisika tu. Anasema kitajaa nyumbani kwenu mpaka mtakosa pa kuweka. Angalia. Jioni unafikiria utabangaiza kwa nani buku mbili ya dagaa. Nyanya 200 itapata wapi? Usiangalie. Hata kama ni shilingi 50, shilingi 5 mwekee Mungu. Kama unaona unakosea kosea, bora mzidishie. Utaona mazuri yanavyofunguka.
Amen.
Kama unavyoona mbingu zinavyofunguka sasa.
Amen.
Lakini shetani ananuna, anasema nitakula wapi tena mimi? Usipoitoa si umeila? Ndio yeye anaitumia sasa, anafurahi kule kwake, anafunga kwako, anachukua zako.
Kweli.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaelewana jamani?
Amen.
Wako watu wamebaki na nguvu ya pepo, vilisi, umaskini. Sio zetu hizo. Ndio utajiita ni heri, lakini maskini bado ana nguvu ya kukaa hapo. Amua atoke.
Amen.
Atoke.
Amen.
Atoke. Na atokaji hivi hivi. Lazima awekwe mwenye nguvu wa kumchomoa.
Hallelujah.
Amesema mtu mmoja alikuwa anashika milioni dola 6,000 zinaondoka, mtazishika mpaka mtakalia.
Hallelujah. Mshangilie Mungu kanisa.
Sasa wengine sasa kwa kuona aibu, ngoja nifanye bana.
Yes.
Zinaweka kitambaa hapa na nini. Watu wengi wanaofanyaga hivi, huku hamna kitu. Sachi gazeti, karatasi kidogo, bado ni ujinga.
Kweli.
Acha pochi ikae hivyo hivyo, bwana akapate kuzijaza.
Amen.
Unafanya tu maskini maskini. Hapana. Benki ipumue, akaunti ziongee, zimenuna.
Amen.
Nuna nuna kabisa. Ukiona mwenzako ana benki milioni 20 anaingiza, yaani mimi na benki 2,000 tu, 3,000, 10,000. Mungu naye ana ubaguzi. Wewe acha kumsingizia baba yetu jamani.
Kweli.
Hata kama unasoma, Usimwibie Mungu fungu la kumi.
Amen.
Masomo yako utaona yanaenda super.
Amen.
Yanaenda super.
Amen.
Yaani mimi katika 20,000 toa 2,000 ya kumtolea Mungu. Kwani Mungu hajui mimi kushuleni nataka kunywa chai? Kesho kutwa zitakata.
Kweli.
Hayapo haya mambo, sawa sawa. Fungu la kumi linarekebisha kila kitu. Lakini unaitoa wapi? Tunaambiwa toka zamani, usijihesabie haki. Ni wakati wa kutubu na kuwa waaminifu.
Amen. Amen.
Madhabahu iko hapa kutema baraka zako tu.
Amen.
Utasali hapa lakini mwizi haimwagi, imenuna.
Haleluya.
Unaingia na wivu. Nimeachishwa kazi. Shetani anaangalia memori zako ati. Anakemea. Anakemea. Nilikuwa vizuri, nimepanda mwezi nimeshuka. Hapana. Nataka upande moja kwa moja.
Hallelujah.
Upande moja kwa moja.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naomba tusimame.
Kanisa, naomba tusimame.
Oh, haleluya. Damu ya Yesu inanena mema.
Yesu inanena mema. Damu ya mkombozi Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema.
Sema Bwana Yesu, naomba unisamehe dhambi zangu zote nilizozifanya kwa kujua na kutokujua.
Bwana Yesu, naomba nisamehe dhambi zangu zote nilizozifanya kwa kujua na kutokujua.
Uandike jina langu kwenye kitabu chako cha uzima wa milele.
Uandike jina langu kwenye kitabu chako cha uzima wa milele.
Bwana Yesu, naomba uniondolee na ile laana ya kukuibia toka mababa zetu, ikashikamana nami ikanitesa, na hata pale ambapo nilimtolea shetani akala maisha yangu, akaharibu maisha yangu, atapike.
Bwana Yesu, naomba uniondolee na ile laana ya kukuibia kutoka kwa baba zetu, ikashikamana nami ikanitesa, na hata pale ambapo nilimtolea shetani akala maisha yangu, akaharibu maisha yangu, atapike.
Nimekuja kwako Yesu, naomba nikawe mwaminifu, unitengeneze na moyo wangu kuanzia sasa na hata milele.
Nimekuja kwako Yesu, naomba ukawe mwaminifu, unitengeneze na moyo wangu kuanzia sasa na hata milele.
Bwana Yesu, ninakushukuru.
Bwana Yesu, ninakushukuru.
Amen.
Amen.
Asante Bwana Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, ninalitukuza jina lako Jehova.
Jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu.
Asante kwa wema na fadhili zako.
Nalipua kwa jina la Yesu. Tapika maisha yao kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, ukawe huru kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, na kwenye mikono
Usiogope. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Moto wa madhabahu uendelee kuwaka. Uwake na chome yote.
Yesu, katika jina la Yesu.
Sitakubali mtu awe masikini.
Asante Yesu, tunashukuru Mungu wa mbinguni.
Sitakubali ulale njaa tena. Sitakubali riziki zako zizuiliwe.
Amen.